Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwa msanii Diamond kupewa tuzo ya heshima, ni miongoni mwa wasanii ambao leo wamepata nafasi hiyo. Kwako wewe kama manager, hii unaichukuliaje?
Nachukulia vizuri, tunachukulia vizuri na vivyo naipongeza serikali yetu, napongeza BASATA, COSOTA, waziri wetu Mchengerwa, katibu wetu, wote na wanawapongeza kwa sababu kuona kwamba inatija kwa Nasibu Abdul kupata tuzo.
Baada ya tuzo kutangazwa, nilikuwa napitia mtandaoni kidogo kusikia maoni ya mashabiki wanazungumziaje. Kuna baadhi ya watu wanasema pengine kwa Chibu kupewa nafasi ya tuzo ya heshima, wanasema pengine hakustahili, labda lazima wapewe wale wasanii wa zamani sana labda na vitu kama hivyo. Kwako wewe hii unaijibu vipi?
Wote nijibu vipi? Nifahamisheni nijibu vipi? Nashukuru. Tuendelee.
Okay. Je, anastahili?
Sasa mimi nijibu nini? Maana kijibu mimi naonekana napendelea hapo.
Okay.
Hii mwanangu mimi afu mimi ndo mwalimu wa shule. Mnaniambiaje?
Mtazamo wa mashabiki.
Mtazamo mimi naona anastahili. Kwa nini anastahili? Mamake mjue. Kustahili kwa Nasibu kupata tuzo. Nasibu sasa hivi anautangaza muziki wetu nje. Sidhani kama hatua alofikia kama kuna wasanii walishawahi kufikia. Tuondoe wote vitu, lakini unajua kabisa kwamba Nasibu sasa hivi anapigania muziki wa Bongo Flava uzidi kutoboa nje. Unaelewa? Wapo watu wamefanya hatua fulani, wapo wengine wamefanya hatua fulani, lakini yeye kaongezeka kwenye hatua fulani. Kwa hiyo kugawa tuzo iko kuna haki. Mmemaliza?
Sawa.
Sijui.
Okay. Sawa. Mkubwa, show imeanza mwakani zitakuwepo tena. Pengine mwaka huu hamkubahatika kuwepo. Tutegemee nini kuhusu mwakani? Maana
Mwakani tunaingia watu kibao. Mziki yote tunaingia na wasanii wote wanaingia.
Okay. Sawa. Kwa mtu mwenye swali?
Mwenye kuna mtu mwenye swali? Karibu.
Baada ya Nasibu sababu hii tu ni kubwa ambayo huenda imeweka msumari wa yeye kushiriki katika vipengele vingine kwa miaka inayokuja.
Ina depend kwa sababu yeye Nasibu anautangaza mziki. Sio kwa sababu mimi nautangaza afu naenda kukaa chini. Lakini baadaye tukija kuona kwamba kuna tija yeye kuingia, anaweza kaingia. Kwa sababu tuzo za heshima ni nyingine na tuzo hizo kazi za kuboresha kazi zako bwana, fanya vizuri, fanya vizuri. Kwa sababu hizo wanazogewa leo kila mtu anaonekana kama alivyogewa leo Sholo Mwamba. Sholo Mwamba si kachukua tatu zile, si ndio? Yaani yote inaonekana kwamba jitihada zako ongeza, jitihada zako ongeza. Ndio maana ya tuzo. Unaelewa, na baadaye kuwaonyesha wajukuu zako kuna kitu gani ulifanya. Mimi na tuzo ya Temke Wanaume kitambo mpaka leo ukikuta bado iko vile vile kwenye kabati. Unaelewa? Kwa hiyo la msingi tuzo ni kitu kimoja kizuri sana.
Kwa hiyo 20 na 22 Watanzania wajiandae katika hizo nzima ya WCB.
Tuseme inshallah. Tuseme inshallah.
Okay, sawa. Basi sisi tutakushukuru bwana.
Vizuri mkiniruhusu niondoke.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.